Nisikilize, punda amechoka, mimi nimechoka zaidi. Lakini sikilize. Lakini sikilize. The question is, because there must be dialogue. Even now in Somalia, bado kuna watu wanajaribu kuongea. Mimi na South Sudan na North Sudan, Sudan ya Khartoum na Sudan ya Juba, tuliongea hata sasa Riek Machar na President Salva Kiir bado wanajaribu kuona kama wanaweza kuongea. Because if you don't hold dialogue at the right time, it becomes too late. And I'm saying here, mimi sasa ni kama mzee wa mji, si ni kweli? I'm just warning all of us as Kenyans. And that's why I said it pains me. If we don't hold dialogue between now and the 30th, we shall hold dialogue thereafter, but under very difficult, different situation. Nataka mjue hiyo. Mnataka hiyo yakiumana? Mtafanya dialogue wakiumana? Basi mjue kuna consequences. And lazima ni caution all of us. Therefore, thank you. I can understand. I can understand. But we must take into account, because a leader is he who or she who must tell you the natural consequences of our actions. My senior counsel friend, Senator Jim Orengo, will agree with me, and of course Mwalimu Kivutha Kibwana. They are all students of serious legal jurisprudence. And one of the natural basic principles of natural justice ni kwamba hakuna mtu anaweza kuhukumiwa kabla ya kupatiwa nafasi ya kujitetea. Vile vile mtu anakusudiwa kuyatarajia yote yale ambayo kwa mafikira yake, kwa actions zake mwenyewe amezifanya. A man is seen or woman is seen to intend the natural consequences of their own actions. Therefore, my brother Uhuru Kenyatta, if the country busts and there is conflict, active conflict in this nation, you will have been seen to have intended it. Don't waste time kukimbizana na Raila, Githu Muigai atishika Raila, weka jela. Jela gani Raila hajawahi kuona? And if you think kwamba hanging is an option, ati unafanya unanyongwa, ujue samba Supreme Court this time, Supreme Court, and I'm very happy on this one, wameamua kwamba capital punishment is unconstitutional. Kwa hivyo utakaa na Raila hata nyongwa. Huwezi kunyonga Raila, huwezi kunyonga Kalonzo. You can put them in jail for life, but life, nobody is a stone. Nobody is a stone. Kwa hivyo the cry for justice, the cry for Kenyan electoral justice cannot be wished away. Kwa maneno machungu makali, na waalika ndugu yangu angekuwa na sisi hapa, lakini amepelekwa mahakamani kwa sababu alikuwa amepelekwa kwa mahakama kwa petition na Governor Malombe. Governor Malombe was not even number 2. He was number 3. Sijui kama Governor Malombe amepanga na Mheshimiwa Musila watoe Ngilu aweke Musila, ama because I don't see how Malombe can benefit. Kwa hivyo Mheshimiwa Ngilu, mimi nilienda nikasimama na Charity Ngilu wakati alidhulumiwa na Jubilee. Nikaenda kwa mahakama. In fact, I wanted to go on record. Lakini senior counsel Muite Akasema ukifanya hivyo itaonekana you have immediate former vice president, you are now on record. And I was ready to go on record and defend her. Tumwombee Charity Ngilu. Ninamuuliza rafiki yetu Governor Malombe if he is still a Wiper member. Ajue, I have since checked. The majority of Wiper members hawataki mambo ya furugu Kitui County. But having said that, I know it is a very difficult thing. You know, when you join this line of leadership, ya siasa, you really must listen to what people are saying. And I think that Governor Malombe should listen to what the people of Kitui are saying. I don't think I want to give him any other advice. Kwa sababu huyu Mama Ngilu saa hii amesema Kalonzo nwazie tulika imani nebo tulika. Ametuma salamu zake, mnazipokea? Wangapi anamwombea Charity Ngilu? Nondo ngwata ne amukamba ndavi kabou ethwane kibutha mwewe ainyunga wiwi na mwewe Kaluki undo nenete. Na mimi nashukuru Gavana Ngilu kwa kuamurisha watu washike, watu wanaleta jangwa Ukambani kwa sababu ya makaa. Makaa wao ndela madhasi lobi na tia kamba matema, wewe unalipwa 400 shillings, witi la mutula munene watiwe nao.